Walikusanyika hapa nia na madhumuni kulaani kitendo cha mauaji ya mmoja wao baada ya kugongwa na gari katika barabara ya Forest hapa jijini Nairobi.
Kwa jamaa aligongwa.
Wakiwa wamevalia mavazi yao rasmi, waliamua kupitisha ujumbe wao kwa kuzuru eneo la mkasa, mahala ambapo mwenda zake alifariki. Wanalalama kwamba ujenzi wa barabara unapoendelea, waendeshaji baiskeli huwa hawatiliwi maanani, hivyo basi wanalazimika kutumia barabara kuu, suala ambalo wanadai ni kunyimwa haki yao.
Na pia kwa upande wa madereva tunawaambia kuwa si hao peke yao ambao wanatumia barabara.
A cyclist is seemed to be someone who's not supposed to be there. It's someone who just squeezes his way in between the cars and at any point can be squeezed out. Yes, that is the biggest challenge we have.
Kwa Aaron Kariuki kupata ajali barabarani akiwa kwenye baiskeli yake kwake si geni, na matukio ya miezi miwili iliyopita bado yamesalia katika kumbukumbu yake.
Dereva wa matatu alitoka tu kwa stage bila kuangalia side mirror, ama sijui aliassume huyu jamaa juu ni mtu wa baiskeli anaweza maybe akaona maybe gari ni faster kuliko bike, so ali underestimate.
Huku waendeshaji baiskeli hao wakilalama, kamanda wa trafiki hapa jijini Nairobi amekiri kwamba tayari mikakati kabambe ya kuwaelimisha waendeshaji magari jinsi ya kutumia barabara imewekwa.
Currently, since most of the cities do not have the lanes, as they use the same lines as other motor vehicles, they should be respected like any other vehicle on a particular road.
Kufikia sasa waendeshaji baiskeli 10 wamefariki baada ya kupigwa dafrau na madereva wanaoendesha magari yao vibaya, huku madereva hao wakidaiwa kwamba hawachukuliwi hatua zozote za kisheria. Lulu Hassan, Citizen Nipashe, Nairobi.